Dozen Selection.
Tueleze kuhusiana na EP ya jamaa ambao umesikiliza siku ya leo.
EP kali, iko kimziki, ameonyesha talent, lakini ni EP ambao unaweza ukasikiliza kuna drive, kuna ngoma kama Gere unaweza ukasikiliza muda wote wa mchana, kuna ngoma za kusikiza usiku. Kwa hiyo nafikiri ameangalia audience tofauti na ni EP ambao unaweza ukaplay kwenye event tofauti. Kwa hiyo kimziki hicho ndio kitu cha msingi, kwamba uwe na mziki ambao watu wakiwa kwenye sherehe wanaweza wakaplay, mtu akiwa usiku anaweza kasikiliza, mchana anaweza kasikiliza na anaweza ka vibe nayo.
Okay, mchango wa Weusi kwenye Makini Music ukoje ikiwa ndio huyu msanii wake pia wa kwanza?
Yeah. Kila kitu kuanzia tu kwamba kumsupport material, tunasikiza album, tunapeana ushauri, lakini pia kwa sababu mimi najulikana, Joe anajulikana, G, kwa hiyo inakuwa ni platform zaidi. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kumwangalia na kumfahamu Otu kupitia sisi. Kwa hiyo nafikiri pia huo ni mchango mkubwa sana.
Sawa, umependa live session yake moja aliyokuwa akifanya zaidi ya ngoma ambayo imekuwa recorded. Vipi, unamshauri awe anafanya live zaidi ama akimixa pia sio mbaya?
Nafikiri akifanya vote ni vizuri, kwa sababu raha mapishi eka viungo vyote. Kwa hiyo Otuk ni msanii anaweza perform live, lakini pia ni msanii ambaye anaweza kuperform playback. Anaweza pia kuimba na bendi. Katika biashara mziki, unajua mziki ni bidhaa. So kila unauza bidhaa yako kwenye masoko tofauti. Kwenye show za club, kuna show ambazo ni corporate unataka kupiga na bendi, kwa hiyo skill zote ni muhimu. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho anatakiwa yeye akiendelee kukiboresha zaidi.
Sawa, toka umeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe hujaonekana kwenye events nyingi, na hii huenda kama sio ya kwanza basi ya pili, na hata kwenye matamasha ambayo Weusi alialikwa kuperform hukuonekana kabisa. Labda kuna lolote maybe au shughuli za kiserikali zilikuwa nyingi na tusikutegemee labda kwenye majukwaa.
Yeah. Kiukweli ni ratiba, lakini kiongozi ni mtu ambaye unatakiwa pia uwe kwenye jamii, na mimi ni msanii, mimi ni mwana entertainment, nitaendelea kuwa balozi, nitaendelea kuwakilisha utamaduni wa burudani. Kwa hiyo pale ambapo nitakuwa na nafasi nitakuwepo. Ukiona sijakuwepo basi nitakuwa tu nimekosa nafasi, lakini mimi ni mwana burudani na nitaendelea kuwa kwenye burudani.
Mgao wako kwa Weusi uko pale pale wakipata show kama Weusi.
Vitabu vinasema sifanya kazi na asile. Kwa hiyo wakifanya kazi acha wao wapate.
Okay.
Yeah.
Ila tusitegemee kutokukuona, kwa yani utaendelea kuwa mweusi.
Mimi nipo kwa Weusi, hata kwenye nyimbo mtanisikia pia.
Okay.
Hata nyimbo zangu pia zitakuja. Ni ratiba. Yeah.
Toka umekuwa mkuu wa wilaya kuna changamoto tunajua kama kiongozi, lakini kubwa ambalo umekutana nalo Kisarawe na unajivunia ni lipi, ama ambalo kwenye utendaji wako kazi lipo kwenye mchakato?
La kwanza la kujivunia Kisarawe ni kama wilaya ambayo pia naona kama Mheshimiwa Rais na serikali pia kama wanatupendelea. Ni moja ya wilaya ambayo tuna miradi mingi, sasa hivi tuna miradi zaidi ya 194. Lakini Kisarawe ni sehemu ambayo pia watu wanajitoa, kitu ambacho wa huku da, mimi kama kijana ambaye nimekuwa sana da nimeshangaa. Huku sisi unaweza kukuta wewe hujawahi kujitoa hata kuchimba mtaro. Na ingawa una maji, tuna umeme, lakini Kisarawe ni kitu cha kawaida kukuta shule imejengwa na wananchi, kukuta zahanati imejengwa na wananchi, kukuta nyumba ya walimu imejengwa na wananchi. Kwa hiyo watu kule wanajitoa sana, wana changamoto nyingi kuliko sisi, lakini wanajitoa sana. Alafu sisi watu wa huku mjini kidogo hatujitoi sana. Kwa hiyo pia ni lifestyle ambayo nimeenda nikawa inspired nayo, na ningependa kuona ni inaigwa sehemu nyingi. Yeah.
Kwenye EP nimeona Gere watu wakifurahia sana, wakicheza na wakashauri pengine iwe ni official song ambayo tuiachie na watu waelewe mtaani. Take yako ikoje katika hili?
Mimi take yangu ni hiyo, kwa sababu ujue muziki hauna formula. Muziki ambao watu ambao walikuwa wameupenda, kwa sababu binadamu tuna share feelings. Watu wengi pia wanaweza kupenda huo. Watu wamependa nyimbo nyingi, lakini ile watu wengi wameipenda zaidi, wameishika kwa haraka. Kwa hiyo mimi nafikiri ni marketing test nzuri, na yeye anaweza ka move forward kutokea.